Nginyo eh? Mae mi upenda yule dem, si sura ngumu kama mtamu kama sukari ya miwa, akienda unamkwamilia, itabidi wasanii wamesare ama wamerudi shule wakasome, kwa sababu mimi nina wakanare, ninasonga kama gari ya mera. Mi like dem anapenda ngwati, lakini tena asiwe huko nje anagawagawa, anaokota kama gari ya matatu. Natambua wale mademu wameiva, huku nyuma wanakaa wamepimpiwa. Nipe hiyo kitu nikutoe kutu, si unajua mimi nakuanga. Nikitoa rungu baby utalia, nikitoa rungu baby utawika. Usigonge sana akiuta pole pole, eish unaniumiza. Nikitoa rungu baby utawika, Gonge sana wai utaniumiza, pole unaniumiza. Sitakugonga sana nikumize, nitakugonga kiasi uwike. Sitakuacha babes na mahang down, nitakupiga nyundo utosheke. Inama hiyo unibamba, kirombosa unanimada. Mi napenda anga madem wa ghetto, ukupakulia hadi unawika. Walai hicho chakula ni tamu, unalamba hadi sahani. Hii ngoma ya mademu wale wanapenda fimbo na machali wale wanapenda keki. Msichana aki si ukipita hizo vitu miutamani, ukinipa nitalima uridhike. Nikitoa rungu baby utalia, nikitoa rungu baby utawika. Usigonge sana aki utaniumiza, pole pole eish unaniumiza. Nikitoa rungu baby utalia, nikitoa rungu baby utawika. Usigonge sana wai utaniumiza, pole pole eish unaniumiza. Mi upenda yule dem ameiva, si sura ngumu
Kama ya ngamia.
Noma sana, noma sana, noma sana. Ai, Albesha, itabidi tusafiri kule Ethiopia tuangalie mifugo ya ngamia inakaa namna gani. Lakini kwa sasa tuzungumzie hayo, tunafanya matani tu hapa. It's all about Sambuta Sambla Show Cast TV. This is how we do. I go by the name DJ Sweet K na mwenzangu hapa ndani ya studio itabidi ajitambulishe mwenyewe. Bro, that's your camera there, people watching at home. Jitambulishe bro now. Let's talk to the people.
Kabisa, mi ndio naitwa Miles Champion hapa.
Kabisa.
Mi ndio nimetoa hiyo ngoma kabisa.
Miles Champion, champion bro.
Yes.
Dancehall champion.
Kabisa.
Mziki umeanza kitambo nini? Sababu hii style inanikujia zile style fulani zilikuwa kidogo dancehall kapuka, Red Sun ndani kidogo nini. Hiyo matime dancehall ndio inakuja kapuka nini. Wewe ulianza mziki time gani?
Okay, music nilianza kitambo kwa sababu hata budangu amekuwa ni musician.
Ala.
Yeah, hata mabro wangu wa bigi ni kitu iko kwa damu yani.
Kwa hivyo ni kitu kwa damu. Kabisa.
Yeah, music nimeanza tangu nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo.
Tuseme nimezoea music tangu nikiwa mtoto kabisa.
But of late ni wasanii gani ambao umekuwa ukiwasikiza sana yani before utoe hii ngoma ya Nikitoa Rungu, ni wasanii gani ulikuwa unawasikiza sana by that time before utoe hii ngoma?
Okay, mi nikitoa hii ngoma wale wasanii nimekuwa nikisikiza sana ni wasanii kama kina Jua Kali, wasanii kama Meja
Aha, si ndo hapo sasa. Kabisa, si ndo hapo sasa.
kabisa, Jimwat, wasanii kama hao ndio nimekuwa nikisikiza.
Noma sana.
Yeah.
Na msanii gani anakuinspire sana kando na kuwasikiza tu? Wasanii gani wanakuinspire sana kwenye game kati yao umewataja au hata kama hujawataja? Msanii gani anakuinspire sana kwenye game?
Ule kwa saizi ule naweza sema ni Conscience.
Conscience kutoka Jamaica.
Yeah.
Noma sana, noma sana.
Kabisa.
Hey, atuzungumzie kuhusiana na safari yako ya muziki bro. Now that naona ni kitu ambacho kiko kwa damu na tayari inspiration iko full, mzuka upo, kila kitu, dancehall naona imesimama kabisa.
Kabisa.
Labda safari yako ya muziki, jani yako hadi kurekodi muziki na vitu kama hivyo, imekuwa rahisi, imekuwa ngumu, imekuwa kawaida au maisha ya muziki unaionaje? Yes.
Siwezi sema ni rahisi kwa sababu music iko na challenges mob.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu kwenda kwa studio lazima uhitaji pesa.
Kabisa.
Ukitoa audio inabidi tena utoe video. So music iko na challenges mob sana. Naweza sema hivyo na inahitaji do. Tena ukitoa music hata kufika kama hapa hivi ni noma.
Inahitaji pesa. Noma sana. Hatari.
So mi nashukuru TV kama hii kwa kunifanya nikuwe hapa.
Kabisa.
Juu si wengi watanipatia hiyo chance.
Karibu tena. Karibu tena.
Yeah.
Bros, now tukizungumzia labda kwa sababu wewe pia unafanya dancehall music and everything. Labda unaona mziki wa Kenya ama industry ya Kenya ina serve wasanii right? Kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakilia. Before kuja hapa nilikuwa nazungumzia kuhusiana na wasanii wa Gengeton ambao tumeona kwenye mtandao wa kijamii wanalia, kuna pesa nini, mara sijui wamesainiwa, wakaibiwa pesa, vitu kama hivyo. Je, unaona kwa mtazamo wako kama shabiki na kama msanii, je, is the industry serving other artists right, ama ni kitu ambacho ni cha kustruggle sana tu vile ulivyosema mambo ya pesa?
Tuseme hapo, tuanzie hapo kwanza, music ya Kenya number one. Okay. Wale wanacheza music yetu wapendi kupromote music yetu.
Kabisa.
Wanapenda kupromote music ya nje.
Naam.
Okay, hiyo ni kitu moja inatuangusha. Lakini ukiangalia countries zingine wanapenda music ya kwao.
Naam.
That's why hata sisi wenyewe inatufikia. So hata sisi ndio tufike hiyo level ingine, lazima tuweze kupromote music yetu ndio tuende to the next level.
Naam.
So unaona music yetu inafaa ipromotiwe sana juu inakuwa ni very hard sana kupenya.
So wasanii wanalaumu labda washikadau wa ma DJ, wasanii wenzao, ama mnalaumu ma TV station ama maredio. Lawama yako wewe unaipeleka hasa kwa nani? Ile tu lawama polite, ile sio kwa ubaya, unaipeleka hasa kwa kina nani?
Ile si kwa ubaya na wasinichukie
Na wasikuchukie.
sana sana. Mi naweza sema kwa ma radio station ya sasa, sijui ni wagani wana control, wenye kucontrol music, wacha tuseme juu kama saa hizi mkisema gengeton ndio itahit, mna control hivyo.
Ehe, ma radio station. Ehe.
Mkisema saa hii ni bongo, mnapeleka hivyo.
Kabisa.
So pia sisi saa zingine unaweza pata umetoa music ingine huku unatarajia utoe ama ungetaka kutoa, but kulingana hiyo ndio inachezwa saa hizo unatoa, unaelewa?
Kabisa. Aha.
So that's why sasa unapata mtu anafanya music ambayo maybe angetaka kufanya style yake, unafosiwa na industry.
Aha.
Yeah,
Swali nzuri sana hilo kwanza nimelipata. Hivi style yako kwanza ni gani ya mziki? What's your style of music? Kwa sababu umesema unafosiwa kidogo unafanya vitu ambavyo vinaenda na trending.
kweli.
What's your style? Style yako umechagua ipi?
Okay, mi style yangu kabisa kamili ni dancehall.
Dancehall.
Yeah, damu.
Lakini ushai kulazimika kufanya style gani tofauti ambayo unahisi iko inaendana sawa?
Okay, kama bongo, kuna bongo tulifanya na best yangu hapo ilikuwa kitu 2013, inaitwa Sitamangamanga.
Naam. Aha.
Hiyo najua hata mafans wengi wanaitambua juu ilicheza cheza sana, hata ilivotiwangwa East Africa TV best lyrics.
Kabisa. Aha, that's good, that's good.
Yeah. So mi nilifosiwa kufanya hiyo music juu hiyo time ndio naona ndio inavuma, but mimi kwa damu na ile kitu mi napenda ni dancehall, na hapo huwezi nitoa.
Jamaa walikuwa wanasikiza Bongo Flava. Aha. Dancehall.
Yeah.
Tafutana na Redsan bro, tafutana na Redsan fanye kitu.
Kabisa, nikimpata mi tunafanya collabo
Ah, kabisa. So tukiongelea kwa sababu umezungumzia kule Jamaica unashabikia sana Konshens. Na ukiangalia sana wa Jamaica ni wasanii ambao wanapata show nyingi sana international.
kabisa kabisa kabisa
Wanapata show nyingi sana Kenya. Je, unahisi mbona wasanii wa Kenya waendi Jamaica kuperform sana, hawaendi Marekani, hawaendi bara la Europa?
kabisa.
Shida iko wapi?
Shida ni kurudisha hapo nyuma, ni wanao promote music yetu. Unaona wataki Okay.
Lakini si hao wana promote ndani, kule nje.
Okay, unajua wacha ni kuanzia, unaanzia home.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Huwezi anza kuhit huko mbele.
Naam.
Lazima uvume kwanza kwenyu ndio uweze kutoka nje.
Naam. Naam.
Unaona hata nyumba inaanzia chini ikipanda. So ukishavuma kwenyu, hata msanii yako majuu atauliza, na msanii mgani amehit hapa Kenya?
Naam.
Unanielewa?
Kabisa.
So lazima kwanza upromote product yako ndio ipendwe. Upromote kwenyu kwanza. So hiyo ndio challenge kubwa.
Naam.
Yeah.
That's great bana. Naona washikadau ambao mko kwenye game ya mziki, mnaona vitu vya kufanya ambavyo tunaweza kurekebisha msanii kama Myles Champion asiweze kurusha lawama tena kwa mara nyingine. So Myles Champion, labda now what's your future projects?
Yes.
Ni vitu gani ambavyo utarajia sasa unavileta sasa kwenye game kama wewe sasa? Ushatuachia hii, wase washaiona.
Kabisa.
So what's your near future projects?
Niko na project kibao iko kwa njia.
Naam.
Na kwanza niko na hii ngoma inaitwa Tokia Bamba. Yeah. Yeah, na naweza ichapa kidogo mafans wasikie
Ah, haina shida, kamera yako ikiwa pale zungumza nao.
kabisa.
Shake your bum bum, girl, shake your bum bum. You know me love the way you roll, shake your bum bum. Twerk your bum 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 bum. You know me love the way you roll your bum bum. Bum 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 bum. Me girl, me love the way you shake your bum bum. I so nice when you wine pon the beat. Bubble bubble, girl, wine and sit down pon it. Me can bother by wire office. Girl, you're pretty, girl, you're pretty, girl, you're pretty. Back it up for me, girl, because you're so fine. Fine, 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 girl, you're so fine. Back it up, wind it up, girl like a champion. Back up, back up your body, wine and go down. Bend over like a girl, jockey, jockey. Jiggle up your body, brace it up your body. Me girl wine like you're up on a big man. People of your shoulder up and man around you. Shake your bum bum, girl, shake your bum bum. You know me love the way you roll, shake your bum bum. Twerk your bum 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 bum. You know me love the way you roll your bum bum. Bum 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 bum. Me girl, me love the way you shake your bum bum.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Woo!
Yeye inaitwa Polite Freestyle. Ah, Freestyle Wednesday. Itabidi nitafute siku kuwepo na ma freestyle tu hapo. Wasanii wanakuja wanatema mistari, au sio? Myles Champion, vocal uko fiti, beat uko fiti, kila kitu uko poa.
Kabisa.
So future dancehall, kwa hivyo wewe unaiona ni kama ina fail Kenya, kwa sababu tangu Redsan mimi sijaona wasanii wa dancehall wengi sana. Naona nimekutana na wewe leo na nafurahia sana tutakuona game.
Kabisa.
Wewe unaona future dancehall bado ipo kwenye game kama wasanii wanaenda na trend?
Okay, kama saa hizi sioni music ya dancehall ikichezwa sana. But venye nimekuambia problem ni venye inakontroliwa.
Ni vile vile.
Inafaa nikikuja na music poa, iwe ni dancehall, cheza music.
Naam. Kabisa.
Mwenye anataka kufanya bongo, promote.
Afanye bongo.
Bora ni bongo safi.
Kabisa.
Unaona? Lakini huwezi niambia hakuna wasanii bora wa dancehall wako.
Wapo sana.
Yeah.
Noma sana. So Myles Champion, labda tukimaliza na wewe siku ya leo, ningependa kwanza utuambie social media handles za kwako, watu wanakupata wapi mtandao wa kijamii hasa ukiangalia watu nyumbani pale.
Okay, unaweza nipata kwa YouTube Myles Champion. Myles ya MYLES na space Champion. Unaweza nipata hapo, unaweza nipata kwa Twitter ni Myles Champion. Ukienda kwa kila mahali ni Myles Champion. Yes.
Ukizungumzia kwa sababu sasa wewe ushazungumzia kuwa uko kwenye social media handles, umetutajia social media handles zako na unaambiwa siku hizi badala ya kulaumu labda maredio, YouTube nini na nini, siku hizi network ukikuwa nayo tu internet, kila kitu mziki wako una blow. Je, ni sawa kwa mtu ambaye anasema hivyo?
Okay. Unajua pia kwa mtandao kitu moja nikuambie, pia si rahisi hivyo. Ni challenge bado.
Naam. Kabisa.
Kabla ufikie hao watu ndio waone, hata uweze kupata hizo views, lazima music yako upromote kama hapa.
Kabisa.
Juu kama saizi venye najua nimeingia kwa Kass TV, nitapata views zimepanda automatically.
Kabisa.
Unaelewa?
Yes, sure.
Subscribers utapata wamepanda. So pia mimi siwezi weka maredio chini, ma TV chini, bado ziko juu.
Ziko juu.
So ziendelee kutupromote music. Juu mkitupromote hata kwa YouTube tutakuwa bora zaidi.
Naam. Sasa Myles Champion, mimi ningependa tumalize tena na performance kwa mara nyingine, mashabiki waweze kuburudika. Tukimaliza kabisa, natumai labda kama kuna mtu ungependa kuongea na yeye, labda kwanza napenda sana msanii akiwa hapa aongee na vijana pale nyumbani. Hebu wapatie vijana ambao wako tu pale mtaani wana watch show sasa hivi, wanaona kijana ameng'ara pale studio, waambie maisha ikoje, maisha kama ni rahisi, maisha kama magumu, kulingana na experience ya kwako. Napenda sana vijana wazungumze na vijana wenzao, wape ushauri.
Okay, mi siwezi sema kabisa, siwezi sema maisha ni rahisi, maisha ni kung'ang'ana. So kama uko pale nyumbani, usifikirie venye utaenda kupora.
Kabisa.
Juu hiyo nayo wacha nikuambie, kupora nayo utakufa. Lakini ukijaribu kufanya biashara hata kama ni ile mjengo pale, sana sana hiyo utakuwa sawa.
Naam.
Hiyo kukufa itakuwa bahati mbaya.
Naam.
But ukiiba, kukufa ni kama ni lazima. So mimi kenye naweza kuadvise ni utoe hiyo mind ya kwenda kuiba. Alafu kitu ingine ningewaambia, ningeomba tu kama mnaweza msiweze kuchoma. Juu vitu kama hizo ndio zinasababisha hata kwa vitu zingine.
Naam.
Yeah, so mimi naweza waambia hivyo. Na bado nikimalizia, ningetaka ku big up Sam G pale.
Kabisa.
Tumekuwa long journey. Hata ni yetu tushaifanya naye ngoma bado ile inaitwa Sitamangamanga. Namgotea pale akiwa studio kwenye Moto Records. Nagotea Nexi. Yeah. Na kuna best yangu pale Willy.
Mwenye kuninyoa unavyoona venye nimenyolewa, hiyo ndio kazi yake kabisa.
Noma sana. Noma sana.
Kwamilia itabidi wasanii wamesare ama wamerudi shule wakasome, kwa sababu mimi
Perform.
Babu mimi wakandare
nina wakanare, ninasonga kama gari ya mera. Mi like game anapenda ngwati, lakini tena asiwe ni fala. Huko nje anagawagawa, anaokota kama gari ya matatu. Natambua wale mademu wameiva, huku nyuma wanaka wamepimpiwa.
huku nyuma wanaka wamepimpiwa,
Nipe hiyo kitu nikutoe kutu.